The mask, moyo unalia, ninakuona ndani ya giza, bado nakusikia. Face
Shemeji.
Oh, Tina.
Poa.
Haya, sijui kama hapo ulimuona. Maana nimemtafuta tangu asubuhi, kuna kitabu chenye alifaa hapa nikipo na sasa nilikuwa nimrudishie leo.
Oh, Happy. Sijamuona tangu asubuhi, labda akaenda kwa mabwana zake.
Tina, tuheshimiane.
Ah, jamani Keni, kwani utaniwi?
Sikiliza Tina, utabakia katika nafasi yako ya ushemeji. Na ukiendelea hivi, hii shule utaiona chungu.
Ukiendelea hivi, hii shule utaiona chungu. Labda si mimi Tina.
Kupotea na bado nikikukuta, nitasema pole pole, mpenzi wetu ni vita, na still nahitaji wewe. Face behind the mask, moyo unalia, ninakuona ndani ya giza, bado nakusikia.
Eh, rafiki yangu Happy. Mambo? Poa. Karibu. Asante. Yaani siku hizi ni wewe na vitabu, vitabu na wewe. Utazeeka mama.
Wewe najua ni mtu wa masherehe. Alafu kumbuka kilichokuleta hapa ni masomo.
Ah, rafiki yangu, fanya siku ujipe mapumziko kwa sababu nakuona ukiendelea hivi utakuja kuwa kichaa.
Dadangu, sisi wengine tunafanya kufanyia michango vijijini ili tuje kusoma. Kwa hiyo naona ni bora kila mtu ajue lengo la maisha yake ni lipi.
Rafiki yangu, shida yako ukianza kuongea utaongea mpaka utaanza kukera.
Lakini acha nikwambie dadangu hivi, kumbuka pale umetoka, fikiria familia zetu zilivyo nyumbani, alafu waje kujua kuwa walikuwa wanapoteza pesa zao bure.
Haya madamu Michambo, tuache hayo, maanake ukiongea unaongea tu unakera. Alafu umeonana na Ken, maanake alikuwa anakutafuta kinoma.
My God, kwanza tulikuwa tunafaa kupatana na yeye leo.
Lakini moyo haukufa, kila darasa ninaona.
Hi babe, niko poa. Oh pole, nilikuwa nimesahau cause nilikuwa busy. Oh, okay, nakuja saa hii. Tutaonana baadaye.
Eh, yaani hivyo ndo naondoka eh?
Na still nahitaji wewe. Face behind the mask, moyo unalia, ninakuona ndani ya giza, bado nakusikia. Face behind the mask, usifiche macho, ukinitazama hivi nahisi kisa chako.
Oh, baby.
Poa.
Oh, oh,
Sana leo. Nilikuwa
Face behind the mask, moyo unalia, ninakuona ndani ya giza, bado nakusikia.
Jitahidi sana.
Face behind the mask, usifiche macho, ukinitazama hivi nahisi kisa chako. Chooni penye kelele, mapenzi yanapigana, mimi nakupenda wazi, wewe unazidi kunyamaza. Ujumbe unafika usiku, asubuhi unafuta majibu yako baridi, lakini moyo haukufa. Kila darasa ninaona penzi likivunjika, kati ya marafiki na lawama, tunazidi kupotea, na bado nikikukuta.
Nitasema pole pole, mpenzi wetu ni
Beni, mambo?
Poa. Vipi?
Poa. Naweza nikaketi tafadhali?
Karibu.
Asante.
Naona siku hizi shule huonekani hivi hivi. Au umejibrand nini?
Mimi niko kila mahali. Wewe ndo sijakuona hizi siku mbili tatu.
Sawa, sema. Maana wewe nakujua vizuri. Labda kuna kajambo, niambie. Na kama ni umbea, huu si muda wake, maana umenikuta nikisoma.
Hii si kejeli, maana leo nimekuja na jambo langu tofauti kabisa. Beni, kuna kitu nataka unifanyie hata kama ni kwa gharama.
Ni jambo gani hilo?
Nataka uniunganishe na Keni, maanake nampenda sana na sijui nitafanyaje. Na ninaona wewe ndio rafiki wake wa karibu. Naomba unisaidie.
Hivi wewe unaniona mimi sina kazi ya kufanya, si ndio? Hata nifanye huo upuzi wako. Alafu wanaume wote hapa shuleni, hujaona hata mmoja. Umeona boyfriend wa rafiki yako eh? Si hapi ni rafiki yako, na si ili hali si urafiki tu. Umekuwa kama mandugu hapa shuleni. Ila ambao nataka kumfanyia hivyo na ili hali nimetoka mbali pamoja. Sasa sikiza Tina, hilo swala lako siwezi kulifanya katu. Kwa yeye.
Moyo haukufa. Kila darasa ninaona penzi likivunjika, kati ya marafiki na lawama, tunazidi kupotea, na bado nikikukuta nitasema pole pole, mpenzi wetu ni vita.
Sasa sinaona hapa umefika. Kama unataka nikupeleke mpaka kwa hosteli zenu.
Behind the mask, moyo unalia.
Asante, ila usisahau kesho kunipigia kabla sijaingia class.
Sawa, lakini jambo lako siwezi sahau.
Aya, asante.
Usifiche macho, ukinitazama hivi nahisi kisa chako. Oh, oh, mm. Face behind the mask, moyo unalia.
Hey, mambo?
Poa.
Naitwa Tina.
Mi naitwa Anna.
Tunaweza ongea tafadhali?
Yo, karibu.
Asante. Hapa chuo unasomea kosi gani?
Utangazaji na weje?
Nafanya digital marketing.
Vizuri, ehe.
Tunaweza tukawa marafiki?
Ndio.
Asante, ila kuna jambo nataka unisaidie kama hautojali. Maana linanichanganya, linanikula kichwa. Na naona wewe unaweza kulifanya vizuri.
Jambo gani hilo?
Si jambo kubwa vile. Kuna mkaka huku shuleni anaitwa Ken. Nampenda sana, ila naona aibu kumwambia. Sijui atanichukulia vipi, ila ni boyfriend wa rafiki yangu, sijui itakuwaje.
Sasa kama ni boyfriend wa rafiki yako, mbona sasa ufanye hivyo? Wewe huoni hapo utaleta tatizo? Na vipi huyo rafiki yako?
Wewe achana naye. Mimi hata kama nikukulipa nitakulipa, bora niwe naye. Bora tu nifanyie jambo langu.
Mbona umeamua kumfanyia hivyo hilo jambo rafiki yako?
Hilo usimwambie mtu yeyote yule. Na sababu ambayo naifanya haya yote nitakwambia tu punde tu utakapomaliza kazi yangu.
Wa? Sawa.
Andika namba, maanake the mission starts now. Nakuwekea pesa kidogo kwa sasa, nyingine nitakumalizia baadaye. Kishamaliza mission yangu.
Dada man, mbona hivi unaingia hivyo sasa?
Wewe acha tu mwanangu bana.
Ah, huyu hawezi kuwa ni shemeji. Ili usiniambie ni yapi amekuvuruga.
Ben, leo ndio nimeona maajabu yenye hajaitokea kabisa.
Maajabu gani hayo?
Sasa usikii nimemtoa shemeji yako huko darasani tulikuwa tunasoma. After tumeagana hapo tu sasa hivi, alafu napata dem fulani hapo, anakuja tu ananikumbatia hivi, ananiambia eti amenifananisha na mpenzi wake.
Kedi, si una maneno.
Alafu nikwambie huyu demu wake ni kama akili yake iko sawa. Venye tu nimemwangalia hivi, akili zake haziko sawa kabisa.
Kikubwa ni kuwa makini tu na mapenzi ndugu yangu. So, unajua mimi na mapenzi kama maji na mafuta.
Alafu leo tunakula nini? Ni kama leo mimi nimechoka na sukuma bana. Nafaa tubadilishe vyakula bana humu ndani.
Face behind the mask, moyo unalia, ninakuona ndani ya
Tina, kwa sasa tunafaa kuwa makini sana na masomo, maana mtihani ni wiki ijayo na hatuna muda wa kupoteza.
Hapi rafiki yangu, mimi sioni haja ya kujikakamua sana, maana hata sioni maana ya masomo. Kama Mungu alipanga tutapita, basi tutapita.
Mimi nimeongea tu kwa tahadhari, kwa sababu najua vizuri tulikotoka. Maisha ya wazazi wetu nayajua vizuri.
Tina,
Hebu tuachane na hizo story, tuelekee darasani maana.
Ujumbe unafika usiku, asubuhi unafuta majibu yako baridi, lakini moyo haukufa.
Hello.
Kila darasa ninaona penzi likivunjika, kati ya marafiki na
Oh, najua. Nakuja sasa hivi. Hebu shika hizi vitabu, kuna mahali naenda.
Sasa unaenda wapi Tina?
lawama, tunazidi kupotea, na bado nikikukuta nitasema pole pole, mpenzi wetu.
We vipi kushtuana saa asubuhi?
wacha kujisahau Tina. Unajua mishoni yetu ni sasa hivi asubuhi.
Oh, niwe radhi kidogo.
Vipi, ameingia darasani au bado?
Muda huu bado.
Sawa, sikia, kwenye huu mchongo tunafaa kuwa makini. Vinginevyo tunaumbuka. Sawa?
Sawa.
Bila kupoteza muda, twende.